Mrembo msumbufu kwa nini? Eh? Kwa nini?
Semeni mnataka shilingi ngapi, mume wangu atawapa.
Hitaji langu penda sana rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Hauoni kama tunaishi kwa amani? Hebu kidogo basi. Kizuri kula na ndugu yako. Kidogo. Eh? Msichana mrembo, kwa nini unasumbua? Safi mkuu, niambie. Na? Anataka kuja sehemu gani? Nielekeze location, huwa nafika, hamna shida. Nimleta kiwa hai au nimuue kabisa?
Askari.
Wewe tulia hapa, njoo. Sisi tuna taarifa zako wewe. Afande Jafe, hebu jaribu kuangalia huu mwili. Umefanya unasema nini? Wasiliane na Afande Mwinga hapa tuletee gari. Huyu tunaondoka naye hapa. Wewe tulia. Tulia sasa tufanye mawasiliano.
Punguza kelele.
Aro Afande Mwinga. Hebu njoo na huu mtaa moja kwa moja huu.
Sijaua afande.
Utatukuta kuna mauaji yameshafanyika ila mtuhumiwa tumeshamkamata yuko hapa.
Afande, mimi sijaua jamani.
Njoo tuletee gari hapa.
Mimi sijaua jamani.
Wewe tulia. Twende.
Jamani, habari zenu?
Kwa nini?
Salama kabisa.
Eh?
Vipi?
Hakuna usalama hapa.
Mzee, kwa kiufupi kuna mauaji yamefanyika humu ndani na huyu ndo muhusika aloua.
Mimi sijaua. Mimi sijaua baba.
Kwa maelezo kamili utakuja kituoni.
Mimi sijaua jamani.
Frank, utakuja kituoni.
Njoo kituoni mzee.
Frank! Frank! Mama.
Nimekuja hapa nina maswali mawili mpaka matatu. Swali langu namba 1. Je, wewe ni mtuhumiwa wa tukio au si mtuhumiwa?
Mume wangu sijahusika.
Okay. Swali langu namba 2. Je, kijana aliyefariki ulikuwa na mahusiano naye yoyote?
Hapana, sina mahusiano naye.
Ina maana humfahamu kabisa?
Simfahamu mume wangu. Ina maana mpaka picha zote anazo. Atakuwa ameshafahamu uhusiano wangu mimi na Frank. Lakini mbona sio mimi nilimuua Frank? Basi atakuwa anajua muuaji ni nani.
Labda huwa ni vizuri. Viola, nilikuja kukuona tu.
Mume wangu, naomba nikuulize swali. Sasa mimi nitakufa au nitafungwa?